Mpango huu wa bomoa bomoa unaoendelea katika eneo la Mlimani, kaunti ya Kakamega, uliwekwa na nani? Mkuu wa mkoa wa Magharibi Irungu Macharia anaelezea kwa kinaga ubaga.
Imekuwa tumetia juhudi ya kujaribu kurecover hizo mashamba zote katika eneo la mkulima la Mlimani Block 3 kutoka kwa wale watu walifanya. So tulianzia hii shughuli mwezi wa 9 tarehe 1, nakumbuka tumekuwa kwa hiyo mikakati tangu wakati ule mpaka hiyo tarehe 23. Tarehe 23 ndio tulianza ubomozi wa kwanza, tulifanya tarehe 23 nafikiria ya mwezi huu.
Lakini pia bomoa bomoa hii ilianza lini? Hapa Mheshimiwa Irungu Macharia anatoa majibu ya kujitosheleza kwa ufafanuzi zaidi.
So nimesema tulitangulia tulianza kubomoa tarehe 3, tarehe 23. So kila siku tumekuwa tukifanya kazi kidogo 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 mpaka saa hizi tuko karibu tufike mwisho. Ndio tukaona jana ama usiku wa pia leo tulichamkia changamkia hizo manyumba zenye ziko hapa karibu kwa mlango ya kwetu, ndio imevutia kila mtu, sijui sababu mliona kama pengine wazito wamefikiwa, but ukweli ulioko ni kwamba hatuna ile tunaita sacred cow kwa hiyo operation. Hakuna mtu tunasema huyu sijui aachwe, huyu sijui abaki. So the issue of sacred cows hakuna, it doesn't matter who you are as long as umekalia shamba ya public, you are coming for it. Na tukipata hivyo kisha utakuta zingine tukiangalia tunaona kabisa hii ni makosa ambayo inajitokezea peke yake, sababu tunakuitisha supporting document, uko na lease yako ile ulipewa, alafu kuna karatasi nyingine moja ya county government kwamba unalipanga rates. Sasa utakuwaje ulipata tu peke yake? So most of these cases ambazo tunafanya saizi za mashamba ni hiyo cognizable tu. Unaona hii waziwazi ni mtu anaiba shamba ya umma. So hatuwezi ngojea ati kwamba tuende tukatafuta sijui nini ndio tukuzuie kuiba.
Baada ya kufanya uchunguzi kwa umakini kuhusu umiliki wa ardhi hiyo, Mheshimiwa Irungu Macharia amefafanua ni nani haswa mmiliki sahihi wa ardhi hiyo.
Kuna watu wanasema huu sijui tunabomoa tupatie watu wengine. Tunataka tuhakikishe watu tu hii kazi tunafanya sababu ni kazi, na tumeambiwa kwamba lazima irudi kwa umma. So sio kwamba ati tutafurusha mmoja wetu tupatie mwingine. So hilo shamba litakuwa la serikali. Wale wako na shaka wanaona ati kama tutachukua hilo shamba tena likae mpaka watu waanze kurudi. Serikali na mipango ambayo imepanga kwamba tukipata hiyo ardhi tutaitumia kujenga miradi ya serikali kama vile tulikuwa tumeambiwa tunataka kujenga new cities katika tauni zetu. So kiwa hapa tukiweza kufaulu kurecover eka 50, serikali itapangia hizo miaka eka 50 ipange, tujenge manyumba, tujenge shule, tujenge barabara, tujenge hospitali, ndio tuweze kujenga miji mpya ambayo itakuwa imepangwa vizuri kuliko vile ilikuwa imepangwa.
Swali ni je, nani atakabidhiwa ardhi hiyo baada ya bomoa bomoa inayoendelea? Haya ni maelekezo ya kujitosheleza kutoka kwa Mheshimiwa Irungu Macharia.
So wakati wa kuangalia tumekuta kwamba kuna watu wako na lease ambazo ziliisha, ile expired lease. Katika pia kuangalia zile miliki wenye wako nazo wao wenye wana claim kwamba mashamba ni zao, kunao waliona wakati kumekuwa ngumu wakasurrender. Kwa hivyo kuna lease ziko surrendered, ati kwamba mtu aliona hapa baadaye hii vita mingi, wacha mimi nirudishe yangu. So kuna lease ambayo watu walisurrender kwamba ulipewa lease ya 33 years, alafu hiyo 33 years iliisha kitambo, hiyo mwenyewe hakushughulika ku renew. Kwa hivyo hiyo ni expired lease. So mwenye plot kama hiyo, hata kama alikuwa na lease wakati ule, hawezi dai kwamba ako naye, ile hali iliisha na hakuomba apewe hiyo lease upya. So hiyo ni category moja ya hizo maploti ambazo tumepata kutoka kwa watu. Kuna pia yule mtu aliona hali inaanza kuwa aste aste, akaona wacha nirudishe hii hatimiliki zile surrendered. Kunao watu waliona kwamba zinasumbua.